Kwamba eti utapigiwa kura na vitu, eti utapigiwa kura na madaraja na ndege na vivuko na mahospitali uliojenga na mashule, eti utapigiwa kura na umeme wa vijijini na maji. Watu watakupigia kura kwa sababu vitu hivyo umevifanya kwa jasho lao. Miradi yote umeitekeleza kwa kodi zao. Hao uliofanya nao kazi hizo za vitu hivyo kwa maendeleo yao watakupigia kura. Madaraja hayajijengi, yanajengwa na Watanzania. Mashule hayajijengi, yanajengwa na Watanzania. Na ndugu mwenyekiti, bila madaraja, bila reli ya mwendokasi, bila umeme wa kutosha, bila elimu kwa watoto hasa wa maskini, bila uhakika wa chakula, bila uhakika wa afya, bila uhakika wa usalama na amani, bila kuwepo upendo na mshikamano wa Watanzania, hakuna Tanzania. Umefanya kazi na watu, utapigiwa kura na watu, utawaongoza watu, na we si king'ang'anizi. Hii ni temu yako ya mwisho. Wewe sio mwenyekiti wa CCM wa kudumu, wala sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa kudumu. Unafuata kwa vitendo nyayo za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kazi ya usultani kwenye vyama waachie unaoshindana nao. Kazi ya kubadilisha rangi ya vyama kila mwaka waachie unaoshindana nao. CCM ni chama cha uongozi. Unashindana na vyama vya uchaguzi. Baada ya kusema hayo,
Kwa niaba ya wanawake wa Tanzania, tunaomba kutoa shukrani nyingi sana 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 kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni wanawake na wanawake, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa niaba ya wanawake nichukue fursa hii nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa heshima kubwa uliotupa wanawake wa Tanzania. Umetupa heshima ya kutuamini kufanya kazi nawe bega kwa bega, lakini umetupa heshima ya kututendea mambo makubwa sana. Tulikuwa tunalia na vifo vya wanawake, Mheshimiwa Mwenyekiti, vifo vimepungua kwa kiasi kikubwa. Na hii ni kutokana na huduma za afya zilizosambazwa Tanzania nzima. Vivyo hivyo tulikuwa tunalia na vifo vya watoto, navyo vimepungua sana sana sana. Tunakushukuru sana mwenyekiti. Mwenyekiti, tulikuwa tunalia na tatizo la maji kwa kiasi kikubwa, 74% tatizo la maji limepungua Tanzania. Tulikuwa tunalia na ada ya watoto wetu shule. Kama unavyojua mzigo mkubwa unakuja kwa kina mama. Umetupokea huo mzigo, tunakushukuru sana mwenyekiti. Lakini zaidi ya yote mwenyekiti, umetung'arisha katika majumba yetu mpaka vijijini kwenye vitembe. Tunang'ara na umeme mwenyekiti. Tunakushukuru sana. Mengine ya ujumla hayo niliyosema yalikuwa yanatugusa moja kwa moja wanawake, lakini kuna mengi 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 ya ujumla ambayo yamefanywa kwa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanawake wa Tanzania, wala sio wa Chama cha Mapinduzi peke yao, wanawake wa Tanzania, kwa sababu wanawake ukweli tunaujua, tunajua lililo zuri, tunajua lililo baya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa, na ahadi yetu kwako, tutafanya kazi bega kwa bega nawe kwa heshima uliotupa, lakini pia tutakupa msukumo mkubwa katika kuiendeleza Tanzania yetu na kujenga uchumi wa taifa letu.